Habari kamili. Pemba. Jeshi la polisi mkoa wa Kaskazini Pemba linamshikilia kijana Mjaka Saidi Hamisi, mkazi wa shehia ya Mchanga Mdogo, akituhumiwa kumbaka na kumpa ujauzito mtoto wa dada yake, ni mwanafunzi wa darasa la 4. Fatma Suleiman ametuandalia taarifa ifuatayo.
Imeelezwa kuwa mtoto huyo ambaye jina lake linahifadhiwa ana umri wa miaka 12 na tayari ujauzito aliopewa baada ya kubakwa umeshatolewa kwa njia ya vidonge ambavyo alipewa na Mjaka kwa lengo la kuficha ushahidi. Kamanda wa polisi mkoa wa Kaskazini Pemba, Shekhani Mohamed Shekhani, amethibitisha kutokea kwa tukio hilo la udhalilishaji na kusema tayari wameshamkamata mtuhumiwa anayehusika na tukio hilo.
Ni kweli kuna kesi hii ambayo iliripotiwa tokea tarehe 3 mwezi wa 12 mwaka 2018 majira saa 4 asubuhi, na mtuhumiwa wa kesi hiyo ni Mjaka Said Hamisi, ana miaka 35. Yeye ni mkazi wa Mchanga Mdogo, Kiwani Mchanga Mdogo. Ni kweli aliyemwingilia huyu mtoto kwa kumchukua nyumbani kwake, ambaye ana umri wa miaka 12 kwa sasa, jina tunalihifadhi.
Akitoa maelezo, mama wa mtoto huyo aliyefanyiwa udhalilishaji amesema awali hawakujua kuwa mtoto wao alibakwa na kupatiwa ujauzito kutokana na kuficha kwa woga aliyokuwa nao. Hata hivyo, ameeleza namna alivyoanza kumtilia mashaka juu ya mabadiliko ya tabia ya mtoto wake hadi pale alipozidiwa na kuanguka na kupelekwa hospitali, ndipo walipogundulika kuwa alitolewa ujauzito wa miezi 4.
Na nkaulizwa, mwanao, kwani hili walijua? Nkawaambia hili swali silijui, lakini kama nalijua, kwa sababu mie mwanangu najua huu kanzuia, huu ni mwezi wa 4. Kama ni mimba naishitumu ina miezi 4. Sasa sijui hivyo vipimo mnavyoniambia mvinunue vitatuelezea zaidi kama vinaelezaje. Wito wangu, naiomba serikali kwanza inishughulikie na inisaidie kwa hili, kwa sababu kwanza ni mtu dhalili, na nikisema ni mtu dhalili mwanifahamu. Sasa na likiwa litaifumbia macho hili, ni kwamba kiupande fulani mie ishanionea.
Kwa upande wake, dada wa mtoto huyo ameeleza namna alivyokuwa baada ya kuanguka ndugu yake.
Sijamuona dalili yoyote, kwa sababu hapo mwanzo alipelekewa na nani, amemjaka maji tu ndo akanambia nenda kule kuna mwenzako kafanya nini, nikamwambia mimi nikakaa sijaenda. Alipokuja mama ndo akaja akamkuta hivyo. Yu ni mtu wa humo humo nyumbani, anaja kila wakati.
Akizungumzia tukio hilo, mratibu wa shehia Mchanga Mdogo Mbeu Makame Bakar amesema katika kuhakikisha tatizo la udhalilishaji linapungua, amewataka wananchi kutoa mashirikiano katika kuyakemea masuala hayo.
Lakini suluhu kila siku zikikaliwa kitako, kila siku tutapiga kelele, serikali itapiga kelele, mataasisi itapiga kelele, lakini itakuwa kama jamii sisi wenyewe hatujawa tayari, halitopungua. Wito wangu kwa jamii, kwa serikali na wazazi, nataka mashirikiano ya pamoja, sote tupambane na hili vuguvugu la kijinsia, tusiweze tena kuyafumbia macho haya masuala haya. Kama jamii iweze kutoa taarifa ili kufika ngazi nyingine, na serikali pia nao wape kipaumbele ili tuweze kulipunguza hili vuguvugu la kijinsia kama alivyopunguza malaria, basi na hili liweze kupungua.
Nikiripoti kutoka kisiwani Pemba, Fatma Suleiman, Tifu TV.